Mpiganaji mkuu zaidi katika historia, Aleksander Mashuhuri. Ndani ya miaka 8, Aleksander Mashuhuri alishinda maeneo makubwa mno kuanzia Macedonia hadi India. Alijenga miji 70 iliyoitwa Alexandria kutokana na jina lake katika nchi alizozishinda. Aleksander Mashuhuri, yule kamanda maarufu aliyeshinda robo ya ulimwengu na kutukuzwa sana. Walakini hata shujaa huyu hakuwa kitu, bali mwanadamu tu alipokabiliwa na kifo. Nafasi ambamo mwili wangu utalazwa baada ya mimi kufa ni mita chache za mraba tu. Ili kuzichukua mita hizi, nimeshinda maadui wasioweza kuhesabika, nami nimekimbia maelfu ya maili. Akiwa na umri wa miaka 33, akafa kutokana na homa katika nchi ya kigeni. Ijapokuwa alikuwa na kila kitu chenye thamani ya vitu vya anasa, yaani nguvu, utajiri, heshima, hakuweza kujiandaa na ulimwengu wa milele na hatimaye akafa. Utajiri, heshima na nguvu za ulimwengu huu hazidumu kwa muda mrefu, bali hazina maana mbele ya kifo. Hivyo Mungu alituambia tujiandae kwa ulimwengu wa kiroho ambako kuna furaha ya milele. Ni kwa sababu kiini chetu sio miili yetu, bali nafsi zetu. Usijisifu kwa ajili ya kesho. Maisha bila kujua kuhusu ulimwengu wa kiroho ni ubatili mtupu. Maisha yetu mafupi katika dunia hii ni muda wa kujiandaa kwa ulimwengu wa kiroho. Je, tunapaswa kufanya nini ili kwenda kwenye ulimwengu wa milele wa kiroho? Ulimwengu wa milele wa kiroho bila maumivu wala mauti. Mwili uharibikao hauwezi kuingia, bali yeye tu ambaye ana uzima wa milele anaweza kuingia. Basi tunawezaje kuwa na uzima wa milele? Tunapokula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, tunaweza kuwa na uzima wa milele. Yesu aliahidi kwamba mkate na divai ya Pasaka ni mwili na damu yake. Hivyo wale wapatao uzima wa milele kwa njia ya Pasaka wanaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho ambako watasafiri kwa uhuru katika ulimwengu wa juu. Hebu tutazamie ulimwengu wa milele wa kiroho badala ya kupoteza maisha yetu bure tukizingatia tu juu ya ulimwengu wa vitu vya anasa. Na hebu tushiriki katika ahadi takatifu ya uzima wa milele.